Picha bado yanaendelea katika mahusiano haya kati ya bidada kuitwa Chanuo Nchakali pamoja na tajiri ambaye ni YJ Kiboko, na kama ambavyo tunajua kwamba YJ Kiboko hivi sasa ndiye mume halali na mume wa ndoa wa Chanuo Nchakali. Sasa nimekusogezea exclusive kabisa kutoka kwa YJ Kiboko kuhusiana na biti zito ambalo ameweza kumpiga Madebe Lidai juu ya mke wake Chanuo Nchakali. Lakini kabla sijakusogezea, nikukumbushe tu kwamba hapa ndo sehemu pekee ambapo nitakuwa nakudondoshea exclusive pamoja na update mbalimbali. Hivyo cha kufanya ili uweze kujiunga na familia hii kubwa, bofya sasa alama ya neno subscribe, neno lililopo chini hapo hivi pembeni mwa video hii hapa hivi, ili ukajihakikishia kwamba haupitwi na kila update pamoja na exclusive mbalimbali ndani na nje ya mipaka. Yes, sasa kuna posti hapa ambayo ameweza kuiandika ama waraka wa wazi kabisa ambao bwana YJ Kiboko ameweza kuandika mahususi kabisa kwa ajili ya kuweza kumfikia bwana Madebe Lidai ambaye ni ex husband wa bidada kuitwa Chanuo Nchakali ambaye pia walibarikiwa kupata naye watoto. Sasa message hii hapa ngoja nikusomee ili uweze kujua nini ambacho kimeandikwa hasa. Ameandika kwamba kijana, ujumbe huu ni kwa ajili yako na unapaswa kuuchukulia kwa uzito. Mwanamke huyo tayari amefanya maamuzi ya maisha yake, ameolewa, ana familia na ana haki ya kuishi maisha yake bila kuvutwa tena kwenye mambo ya zamani. Kama kweli uliwahi kumpenda, basi heshima kubwa unayoweza kumpa sasa ni kuheshimu maamuzi yake na ndoa yake. Ulishapata nafasi yako. Kama mambo hayakwenda kama ulivyotarajia, hilo ni sehemu ya maisha, lakini hilo halikupi haki ya kuendelea kumzungumzia, kumtaja, kumposti, kutumia picha zake, kumdhalilisha au kujaribu kuvuruga maisha yake kupitia mitandao ya kijamii. Mwanamke si mali ya mtu. Alikuwa sehemu ya maisha yako zamani, lakini leo ana maisha yake na ninamtunza vyema mimi mume wake. YJ Kiboko ameandika hivyo. Sasa kitu pekee ambacho kinaendelea ni kwamba kuna vita nzito kati ya YJ Kiboko pamoja na Madebe Lidai. As we know ni kwamba Chanuo Nchakali ndiye ambaye anaunganisha vita hii nzito ambayo inahusu wanaume wawili. Mmoja ni tajiri lakini pia mwingine ni msanii tu wa Bongo Movie. Sasa kubwa ni kwamba YJ Kiboko ametuma salamu na hajafanya action yoyote, na kama tunavyojua nguvu ya fedha inaweza kafanya chochote kile. Hivyo kitu pekee ambacho anatakiwa kujihadhari nacho ama kujitahadharisha nacho mwamba huyu Madebe Lidai ni kuweza kukaa mbali na mke wa mtu, kwa sababu katika kuachana kwao waligawana talaka, tena talaka tatu, na kwa taratibu za dini ya Kiislamu talaka tatu maana yake mwanamke huyu anaweza kuolewa na mwanamume mwingine na akaendelea na maisha yake, na kama alivyofanya Chanuo, ameamua kumove on na kuendelea na maisha yake. Hivyo kitu pekee ambacho anatakiwa kukifanya ni kumwacha aweze kuishi maisha yake. Sasa wewe kama shabiki, tuandikie maoni yako katika comment section. Je, una maoni gani juu ya kile ambacho kinaendelea? Je, nani hapo ana haki na nani kazingua? Dondosha comment, lakini kubwa zaidi usisahau tu kusubscribe.